Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, naitwa Kelvin Nyorobi, niko hapa kukupa updates kutoka mahakamani. Bernard Membe ambwaga Cyprian Musiba kulipwa bilioni 6. Mahakama Kuu ya Tanzania imemwamuru mmiliki wa gazeti la Tanzanite Cyprian Musiba kumlipa aliyekuwa waziri mambo ya nje Bernard Membe kiasi cha shilingi bilioni 6 kama fidia ya kumchafua kupitia vyombo vyake vya habari. Hukumu hiyo ya shauri la kesi namba 220 ya mwaka 2018 imetolewa leo tarehe 28 Oktoba 2021 na Jaji Joaquin Dimelo. Amesema pamoja na Musiba kutakiwa kumlipa Membe shilingi bilioni 6, pia ametakiwa kulipia gharama za kesi hiyo. Amesema hukumu hiyo pia imetoa zuio la kudumu la kutokumkashifu Membe au kusema uongo dhidi yake na kulipa gharama za kesi. Amesema katika kiasi hicho cha shilingi bilioni 6, bilioni 5 ni fidia ya hasara halisi na shilingi bilioni 1 hasara ya jumla. Katika kesi hiyo Membe alimshtaki Musiba, mhariri wa gazeti la Tanzanite na wachapishaji wa gazeti hilo, ambapo aliwadai shilingi bilioni 10.3 kwa kumchafua. Musiba katika kesi hiyo alishtakiwa kwa kumtuhumu Membe kuwa anamhujumu Rais John Magufuli, wakati huo asitekeleze majukumu yake ya kuwaletea wananchi maendeleo. Pia alidai kwamba mbinu mojawapo ya kukamilisha hujuma hizo ni maandalizi aliyokuwa akifanya ya kugombea urais mwaka 2020 kupitia CCM. Hii ni MwanaHALISI TV. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ili uweze kupata habari mbalimbali.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.